Kwenda mashallah, alhamdulillah rabbil alamin. Kuna maswali hapa naona kama kidogo yametoka nje ya mada. Sasa sijui mashehe mtaniruhusu tuyatumie au tuyaache, lakini kwa kuwa waulizaji wanataka kufahamu, yanahusu deni na nadhiri. Deni na nadhiri. Swali la kwanza anasema, nimekopa deni kwa mtu, deni muajjal lililowekewa muda. Muda ulipofika kamtafuta mdai wake hampati. Pale alipokuwa akijua anaishi hakumkuta. Namba za simu alizokuwa akitumia kuwasiliana naye hapatikani kwa namba hizo. Lakini yeye kile kiwango kishapata, anataka kulipa, na hamjui jamaa yoyote wa mdai yule. Swali, ili dhima ya deni hii imwepuke, nini afanye? Karibu.
Alhamdulillah rabbil alamin. Hutokezea mazingira kama hayo, na hasa siku hizi kuna kukopeshana katika mazingira, baadaye watu wanafarikiana, wanasafiri, wanakwenda huku na kule. Ikiwa atachukua juhudi zote zinazopaswa kuchukuliwa kuweza kumjua yule anemdai kama yupo hai au hayuko hai, na kuweza kuwajua wanafamilia wake zote kachukua, hakumjua au hakupata taarifa kamili, na yeye anadaiwa tuchukulie 50,000 na yule mtu anataka kujihisi kwamba nafsi yake ameshamlipa, nini afanye? Nadhani swali liko hapo kwa ufupi. Kwa kweli, ili ahisabike amelipa, basi yule mtu ikiwa tukichukulia amekufa au watoto wake wamekufa, basi ni yeye kufika mbele ya Mola wake, kisha Mwenyezi Mungu kuwasuluhisha watu hao. Sasa vipi utaipata suluhu ya Mungu? Hilo ndio suala. Vipi utaipata suluhu ya nani? Ya Mungu siku ya Kiyama. Ikiwa hapa duniani ukaichukua ile pesa ukalifanyia jambo la kheri. Mfano, kuna watu wanahitaji msikiti kujenga, wanahitaji kuchimbua kisima, jambo la kheri. Ukaitoa pesa ile kwa nia kwamba mtoaji ni yule, thawabu ziende kwa yule anondai. So wewe huna hata moja hiyo thawabu usiipate. Kwamba 50,000 hii nimesikia kuna msikiti fulani wanajenga, imamu, hizi pesa zitieni katika kununulia matofali na udongo, thawabu za fulani. Si lazima umwambie imamu, lakini nia yako thawabu za fulani, kwa sharti uiweke ndani ya nafsi yako, akitokezea huyu mwenyewe baada ya hapo umlipe. Si kwamba ushatoa pale tena ndo basi umetoa, lakini unachukua ahadi ndani ya nafsi yako, akija akatokezea umlipe pesa zake. Nadhani imefahamika hapo eh? Ikitokezea hali kama hiyo na nia yako anayoijua ni mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, siku ya Kiyama wakati watakuja watu kusimamishwa na kila mmoja kumpa mwenzake haki yake kwa alomdhulumu, atakapokuja kusimamishwa yule bwana akamwambia, ya Rabbi, fulani namdai 50,000 na mimi nataka nichukue thawabu zake. Si hadithi maarufu tunaifahamu eh? Mwenyezi Mungu ataambia njoo fulani mbele yake. Atakapokuja Mwenyezi Mungu ndo atakayemwambia yule mwenye madeni, e bwana, unajua ulipokuwa hupatikani au ulikufa, huyu bwana kaifanyia jambo ile 50,000 kaitia kwenye msikiti fulani, na thawabu zake zitizame zile kule, kama mlima Uhud mfano, au kama mlima Kilimanjaro ndio thawabu. Unaonaje, unazitaka zile tukupe uingie peponi, au huzitaki tumtie adabu huyu? Hadithi ya Mtume inasema katika mazingira kama hayo yakitokezea, iwe kesi hii iwe kesi nyingine, yeyote atakayepewa na Mola wake ardhi kama hii, yani Ardhi itasema ofa kama hii, atakayepewa ofa kama hii, kila mmoja atasema ya Rabbi, nimemsamehe, nipe mlima Kilimanjaro, nipe mlima Kilimanjaro. Kwa hivyo hapo, hiyo ndio inaitwa suluhu baina watu wawili. Mwenyezi Mungu atazileta zile thawabu, apewe yule, ndio utasalimika wewe. Hiyo hali ya kwanza, eh? Wengine wanavyoni wakasema anapotokezea mtu anadaiwa na yule anomdai mpaka kafa, ye hana pesa za kulipa. Hiyo hali nyingine sasa, hana na anaumia ndani ya nafsi yake, afanyeje? Basi kila siku yeye, kila wakati amletee istighfar, amuombee dua, Rabbi msamehe mja wako fulani, ya Rabbi msamehe dhambi zake fulani. Wewe si anakudai, wewe mpelekee nini? Istighfar. Siku ya Kiyama mtakapokuja kwenye hisabu, Mwenyezi Mungu ataleta zile istighfari ulizomwombea, atamwambia una madhambi milioni 50, nimekusamehe kwa sababu ya huyu kaleta istighfar. Unaonaje na ukimsamehe? Atamsamehe naye. Siku ya Kiyama, ndugu Waislamu, hakuna atakayezungumza isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa amtakaye na kumpa ruhusa azungumze vile vile. Na siku hiyo kutakuwa na sulhu za ajabu. Kuna sulhu zitakuja hata hujafanya kitu. Imekuja riwaya, watakuja watu, Mwenyezi Mungu atakutanisha wenye madhalim. Yule ambaye kamdhulumu atamwambia ya Rabbi, mimi nimekanidhulumu, nataka haki yangu. Mwenyezi Mungu atamwambia tazama lile kasri linang'ara. Atasema mja yule, ya Rabbi, la nani lile? Akamwambia kasri lile lako wewe ikiwa utamsamehe. Bure bure. Hiyo nasema bure bure, si kwamba umemfanyia mema au kadha. Kasri lile unalipata wewe sasa hivi ikiwa utamsamehe. Mja yule atasema ya Rabbi, nimemsamehe, ingia peponi, anaambiwa. Hizi ni sulhu atazifanya mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Lakini usije ukenda huko siku ya Kiyama huna kitu ulichokifanya cha sababu ya kupewa suluhu na yule ambaye umemdhulumu. Utakuja kupata hasara, kwa sababu wale watakaosamehewa bighairi hisab anawajua ni mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndilo ndio jambo lake. Nilipenda hapa, nilizinduliwa wakati ninapozungumza nimechanganya visa viwili. Kwa hivyo ninapatizia hapa basi nikaondoka nikaacha pengo. Vile visa nilivyovitoa vya yule mama aliyokuja kudai talaka, mama aliyodai talaka alipoulizwa alisema akhsha al-kufra fi al-islam au akhafu al-kufra fi al-islam. Ya Rasulullah, simtaki huyu na najua ni mwema na mambo yake, lakini ninachoogopa nisije nikakufuru au nikafanya vituko nikaingia kwenye kufuru. Ndio jibu lake alitoa, eh? Kwa lugha ile ambayo tulizungumza sisi, mwanamke kishakuwa hakutaki tena, usimfanyie wewe vituko ukambana mpaka akafanya mambo aliyokuwa hayamo. Ama ile hadithi iliyozungumza kahutbati thawbi, ile kesi yake nyingine. Mimi nimechanganya kule, nimetia huko, nimefanya mseto. Ndio akili zenyewe ndio zinavyokuwa. Yule ilikuwa ameolewa na bwana, bwana yule kishamwacha talaka tatu, kaolewa na mtu mwingine. Yule mwanamke kaja kudai kabla ya kupatikanwa jimai baina ya watu wawili, anakuja kushtaki kwa Mtume, mimi huyu simtaki. Mtume akamwambia kwa nini? Akamwambia bwana yenyewe kahutbati thaubi, jongoo hapandi mtungi. Mtume akamwambia, kwanza alicheka, riwaya inakuja Mtume akacheka. Baadaye akamwambia la hatta yadhuqa usailatak wa tadhuqi usailatahu, mpaka wewe uonje asali yake na yeye aonje asali yako. Yani maana yake mpaka tendo la jimai lipatikanwe, ndipo hapo itapatikanwa ile uhalali kwamba sasa ndo afanye nini, arudi kule kwa mume wa mwanzo, kwa sababu talaka tatu zilikuwa zimemalizika. Kwa hivyo kisa mimi nilichanganya baina ya sababu ya kule na sababu ya huku, na huu ni katika ubinadamu. Wala afwa minkum.